Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, mtazamaji, huwa tunakuletea makala ya Jasho Langu. Mwandishi wetu Bridget Ngana amekutana na jamaa aliyehama wanahabari na kuhamia katika kuwahamisha wapangaji. Tazama taarifa hii.
Usemi kuwa mchagua jembe si mkulima unaafiki fika maisha ya Moses Olukutukei, mkazi wa Nakuru, ambaye licha ya kubobea katika fani ya mawasiliano aliamua kugura kazi katika sekta hiyo alipoona mwanya wa kujiajiri katika sekta ya kuhamisha wapangaji wanaohama kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Wakati mmoja nilikuwa namhamisha mchungaji wangu, alikuwa amepigwa transfer anakwenda kanisa letu lingine. So kama vijana wa kanisa tulijikusanya sisi sote tukamsaidia mchungaji kuhama, na after that nikajiuliza, hii hapa hivi kweli kunaweza kuwa na opportunity, because kuna watu ambao wako makazini, they don't have time to be there when they want to move. So I saw an opportunity there na nikaianza kama side hustle. By that time nilikuwa nafanya in the banking industry. Niko huko full time, but weekend ninahamisha watu.
Anatusimulia baadhi ya changamoto alizopitia mwanzoni, kuu ikiwa pingamizi kutoka familia yake waliomdhania kapoteza mwelekeo.
Wakati niliacha kazi ofisini, mamangu alisikia vibaya sana. Kila wakati alikuwa anakwenda naambia marafiki zake, hey, namtafutie kijanangu kazi. Kijanangu hana kazi. Namwambia mama, mimi niko na kazi. Kazi haijashika ndio, kwa sababu wakati huo unajua ukianza biashara hata pesa za kulipa nyumba inakuwa kidogo changamoto.
Sasa miaka 3 baadaye, na amepiga hatua kubwa katika kazi hii na hata ameajiri vijana kadhaa kumsaidia. Anasema habagui anapokuwa akiajiri wasaidizi, kwani kila jinsia ina umuhimu wake katika kazi hii.
Timu yangu tuko na like 15 staff, tuko na even ladies. Hawa wanadada wanatusaidia sana kwa sababu their ladies are very good kwa kupanga. Unajua wanaume mara mingi we are not into details, but ladies are good into details. Kama wao wanatusaidia sana kupanga kitchen, vyombo na kupanga bedrooms.
Ni kazi anayosema inalipa licha ya wengi kuiogopa kwa dhana kuwa ni ngumu mno. Hata hivyo, anasema uaminifu ni nguzo ya ufanisi katika kazi hii.
Lazima ukuwe honest kwa sababu vitu ambavyo tunabeba they are personal properties za wateja wetu. Angalia, mteja anakuachia vitu vya thamani karibu mamilioni, yeye anakupa ufunguo. Ukiwa mkora ama ukiwa na tamaa ya kutaka kuchukua vitu za watu, hautafika popote.
Anapania kuipanua biashara yake zaidi na kuwa mhamishaji wa kusifika kote nchini, huku akiendelea kutumia ujuzi wake katika tasnia ya mawasiliano kuendeleza uraibu wake katika kuandika vitabu katika muda wake wa ziada.
In 5 years time nitakuwa na fleet of vehicles na nitaweza kuexpand my scope. Saizi tunakwenda anywhere in Kenya, abora kuna security mahali ambako tunakwenda.
Anawashauri wanaotegemea sana kazi za kuajiriwa kupanua mawazo yao na kujiajiri katika sekta zilizo na nafasi kwa huduma wanazoweza kutoa kwa ujuzi wao bila kuchagua kazi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.